Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ni miongoni mwa mashabiki wachache wa Tanzania wanaoshabikia klabu ya Newcastle United ya England. Hata Ayo TV ilivyomtembelea nyumbani kwake Msoga Chalinze, aliweka wazi kuendelea kuwa shabiki wa timu hiyo licha ya kuwa imekuwa haifanyi vizuri kwa sasa.
Cha nyuma mheshimiwa ulikuwa unasema wewe ni mshabiki namba moja wa Newcastle United.
Mpaka sasa.
Sasa swali langu sasa kwamba timu ile sasa hivi ina boronga, lakini baadaye imerudi kwenye ligi.
Imerudi kwenye ligi na bado na bado mwanzo sio mzuri sana.
Unazungumzaje changamoto ambazo ziliko kule sasa? Na jana imefungwa goli moja.
Ndio nilisema mechi zote hizi za mwanzo hizi hali sio nzuri, lakini naamini watajirekebisha. Watajijenga upya. Mwanzo mgumu. Ukishuka tabu. Tabu ukishuka kuingia kule tabu. Na kama alivyosema Barthez, unajua timu hizi ambazo ziko chini hizi ambazo zilishuka daraja kupata wachezaji wapya kazi sana. Wazuri. Mpaka watakapoingia kule kwenye nani ligi yenyewe, alafu utaona huko mbele ya safari.
Taarifa mpya zilizoripotiwa na BBC Sport ni kuwa mmiliki wa klabu ya Newcastle United Mike Ashley ameamua kuiweka sokoni klabu hiyo na sasa anasubiri ofa kutoka kwa mabilionea mbalimbali watakaoonyesha dhamira zake ya kuhitaji klabu hiyo. Katika kipindi cha miaka 10 ambayo Newcastle United imekuwa chini ya Mike Ashley, imeshuka daraja mara mbili kabla msimu uliopita kupanda tena daraja ikiwa chini ya kocha zamani wa Liverpool Rafael Benitez, na sasa ipo nafasi ya 9 katika msimamo wa Ligi Kuu England ikiwa imecheza game 8. Mike Ashley mwenye umri wa miaka 53 alinunua klabu ya Newcastle United mwaka 2007, lakini toka amenunua klabu hiyo amekuwa akipingwa na baadhi ya mashabiki wa timu hiyo kutokana na anavyoiendesha. Kwa mujibu wa BBC Radio 5, imeelezwa kuwa mtaalamu wa masuala ya fedha Amanda Staveley mwenye umri wa miaka 44 anapewa kipaumbele katika kuinunua klabu hiyo. Hiyo ni kwa mujibu wa mtangazaji wa BBC Radio 5 Ian Dennis. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, hii sio mara ya kwanza kwa Mike Ashley kutangaza kuiweka sokoni klabu hiyo toka alipoinunua mwaka 2007. Kwa mara ya kwanza Mike Ashley aliweka sokoni klabu hiyo Septemba 2008 kufuatia kupingwa na mashabiki, ambapo ilipelekea kocha wa timu hiyo wakati huo Kevin Keegan kuondoka na baadaye mwezi Desemba akabadili maamuzi ya kuiuza klabu hiyo. Mwaka 2009 Newcastle United ilishuka daraja na Mike Ashley alitangaza kuiweka sokoni na miezi mitano baadaye akabadilisha mawazo tena. Lakini kwa wasiofahamu, Mike Ashley alinunua klabu ya Newcastle United mwaka 2007 kwa pound milioni 137 ambazo ni zaidi ya bilioni 400 za Kitanzania.